Leo Novemba 5, 2018 nakuletea stori kutoka katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, ambapo ubalozi huo umewaonya raia wake wanaoishi Tanzania kuchukua tahadhari juu ya kampeni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kuwakamata na kuwashtaki watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ubalozi huo umewashauri raia wake kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii kuondoa lugha ama picha zinazoweza kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja, kwani ni kinyume na sheria za Tanzania. Onyo hilo ambalo limetolewa kupitia tovuti ya ubalozi huo limewataka pia raia wa Marekani kuhakikisha kwamba maafisa wa Tanzania wanawajulisha na kukamatwa ama kuzuiliwa kwao. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliteua kamati maalum kwa ajili ya kuwatambua watu wanaojihusisha na ushoga na kuhakikisha wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Kwa stori na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Twitter, Facebook na Instagram akaunti yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.